Haleluya. Kwa jina naitwa Monicah Mbaraka, mtumishi wa Mungu aliye hai. Ninayo furaha kushirikiana na wewe ujumbe wa neno la Mungu. Kwa nichukue nafasi hii kukukaribisha, maana ninakuletea habari njema. Habari njema zinafurahisha. Katika ulimwengu huu habari njema zimekuwa chache. Wengi wanasikiliza habari mbaya. Lakini mimi nataka nikuletee habari za Yerusalemu mpya. Mambo mapya yanakuja. Kitu kipya, mji mpya, makao mapya yanakuja. Katika kitabu cha Ufunuo ukisoma sura yote utaona Biblia inavyoeleza habari ya mji wa Jerusalem. Lakini kwa sasa tutasoma sura 21 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno hili. Naomba ulibariki na umbariki msikilizaji, kila atakayelisikia likamsaidie, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumeangalia habari za Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya ni mji wa mbinguni, ni makao ambayo Yesu amekwenda kuyaandaa. Yesu amekwenda kuandaa mji mpya, amekwenda kuandaa makao mapya ambayo wanadamu tunakwenda kuishi au tunakwenda kukaa pamoja naye. Tumesoma maandiko, Biblia inasema kwamba mbingu mpya na nchi mpya. Kwa nini Yesu aende kuandaa mbingu mpya na nchi mpya? Kwa sababu mbingu za sasa zimeharibika. Dunia ya sasa hivi haiko salama. Ulimwengu wa sasa hivi umeoza. Dunia ya sasa hivi imechafuka. Ikabidi Yesu aje. Baada ya kuwa Yesu amekuja hapa duniani kuja kumtafuta mwanadamu ili amuokoe, amkomboe, kumtoa katika matendo mabaya. Sasa alipomaliza kazi yake amekufa msalabani. Biblia inasema ya kwamba akasema katika Yohana 14 mstari wa kwanza, akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana nakwenda kuandalia makao. Yesu amekwenda kuandaa makao ya mbinguni. Amekwenda kuandaa jiji la Jerusalem. Nataka nikwambie jiji la Jerusalem ni mji ambao mwenye kuubuni na kuutengeneza ni Mungu. Ni makao ambayo ndani yake hakuna magonjwa, ndani yake hakuna kifo, ndani yake hakuna makaburi, ndani yake hakuna uharibifu wa aina yeyote. Kwa hiyo ninakuletea habari za Yerusalemu mpya, mji ambao umepambwa. Biblia imesema umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Umewekwa tayari ukisubiri wanadamu. Na wanadamu watakaoingia katika lile jiji ni wale watu ambao watakuwa wapya katika maisha yao. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17, Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo watu wapya ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni ni wale watu ambao wamempa Yesu maisha yao, wamekombolewa, wamesafishwa, wamekubali kujitenga na uharibifu wa dunia hii, wamekubali kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Leo hii wanadamu wanapenda kuishi maisha mazuri, wanapenda kukaa kwenye miji mizuri. Utakuta mtu anahama kijijini, anahamia mjini, anatoka kijijini anakwenda mjini, eti kwa sababu mjini kuna maisha ya raha. Lakini nataka nikwambie hakuna maisha ya raha katika dunia hii. Dunia hii ni ya muda. Kuna maisha ya raha mbinguni, kuna maisha ya raha Jerusalem. Biblia inasema ukisoma vizuri hiyo sura utakuta barabara zake ni za dhahabu, barabara zake zimepambwa, ule mji umepambwa, una milango 12, ule mji ni wa mraba. Na wale wanaokwenda kukaa kwenye ule mji ni wale watu ambao wamejitenga na uovu, wamejitenga na uharibifu, wamempa Yesu maisha yao, ambaye Yesu ndiye mwanaume wa kanisa na Yesu ndiye amekwenda kuliandaa lile jiji. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie habari za Jerusalem. Wapendwa, kuna mji, kuna makao mapya, kuna mji wa mbinguni. Biblia inasema kwamba taa zake wala hazizimiki, wala kule hapahitaji taa, hapahitaji umeme, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye taa ya ule mji wa mbinguni. Kwa hiyo kama unapenda kwenda kuishi katika makao ya raha, kama unapenda kuishi, kwa sababu ninavyojua kwamba hakuna mwanadamu ambaye anachukia raha. Wanadamu tunapenda raha, tunapenda maisha mazuri, tunapenda maisha bora, tunapenda kuishi milele. Ndio maana ukimwambia mtu ya kwamba sasa siku zako zimeisha, unatakiwa kuondoka, angekuwa na uwezo hata wa kukimbia akasafiri, angefunga safari akakimbia, anasafiri, anakimbia kifo. Lakini nataka nikwambie hivi, kuna makao ya milele, kuna mji wa mbinguni, kuna makao ambayo Yesu anayatengeneza, kuna makao ambayo Yesu anayaandaa. Na akasema akiisha kumaliza atakuja atuchukue ili yeye alipo na sisi tuweze kuwepo pale. Haleluya. Ule mji umepambwa kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Bibi harusi anapambwa kwa ajili ya mumewe, na ule mji umeandaliwa na yale makao yameandaliwa. Nani ataurithi ufalme wa mbinguni? Nani atakayekwenda kwenye lile jiji la mbinguni? Atakayekwenda kwenye lile jiji la mbinguni ni yule mtu ambaye amemkubali Yesu Kristo, amemkubali kuwa Mwokozi, amemkubali kwamba kweli Yesu alitumwa na Mungu kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Nataka nikwambie ndugu msikilizaji kwamba ulimwengu tunaoishi ni wa muda. Mbingu za sasa ni za muda. Nchi unazoziona za sasa ni za muda, zinapita. Ulimwengu huu unapita. Kwa nini ulimwengu upite? Ulimwengu umejaa maovu, watu wamejichafua, watu wamejiharibu, watu wametenda matendo ambayo hayampendezi Mungu. Kumbuka mwanadamu aliumbwa na Mungu ili kwamba atende matendo mema ya kumpendeza Mungu. Lakini sasa wanadamu wamegeukia njia zao, wamegeukia mambo ambayo hayampendezi Mungu. Leo hii unakuta hata malaya anakwambia anakwenda mbinguni. Nataka nikwambie mbinguni ni mji mtakatifu. Mbinguni walevi hawaendi, pombe haiingii, makahaba hawaendi, kwa sababu leo ulimwengu umeharibika, watu wanatembea uchi, wengine wanavaa nguo za ajabu, wanavaa mavazi ambayo hayana heshima. Ukimuuliza anakwambia naingia kanisani. Sawa, kuingia kanisani sio tatizo, lakini tatizo ni roho yako imjue Yesu Kristo. Kama kweli unajiandaa na maisha ya kwenda kumuona Mungu, lazima uhakikishe kwamba njia zako na matendo yako yamebadilika. Njia zako zifanane na Kristo, maisha yako yafanane na Kristo. Ni wakati huu tulio nao, dunia hii ambayo tunaishi tena karibu inaangamia, kwa sababu mbingu za sasa zimeharibika. Wanadamu wameiharibu dunia, wanadamu wamekuwa na matendo ambayo yanamchukiza Mungu. Wanadamu wamejaa tamaa, wanadamu wamejaa mawazo mabaya, wanadamu wamejaa mambo ambayo hayastahili, wanadamu wamejaa dhambi za kila namna. Watu hawatosheki, wanatenda dhambi usiku na mchana, wanatenda dhambi mpaka wanamuudhi Mungu, wanatenda dhambi mpaka wanamchukiza Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba siku za mwisho ni nyakati ambazo ni za hatari, ni nyakati ambazo watu watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Lakini ukimuuliza anakwambia na mimi namsubiri Yesu ili siku moja nikaingia kwenye ule mji wa mbinguni. Na kutangazia na kukwambia ukweli kwamba mji wa mbinguni wanaoingia ni watakatifu. Bila utakatifu huwezi kuliona lile jiji. Bila utakatifu huwezi kuona yale makao. Bila kumwamini Yesu Kristo ukajikana, ukaacha dhambi. Maana leo dhambi zimekithiri. Dunia hii itaharibiwa, mbingu hizi zitaharibiwa, dunia hii itaharibiwa. Biblia inasema kwamba zimewekwa akiba kwa moto pamoja na watendao maovu. Kwa hiyo ni saa yako ukimbie, ni saa yako ugeuke, ni saa yako ubadilike, ni saa yako umwamini Yesu, ni saa yako ya kumpa Yesu maisha yako, ni saa yako sasa ubadilike. Leo watu wanafanya biashara mpaka za miili yao. Leo watu wanakula mpaka visivyoliwa. Mungu ametoa chakula cha kutosha, lakini bado mwanadamu unakuta anakula mpaka na tumbaku. Yaani huyu mwanadamu unashangaa hata mbuzi ambaye hajaenda darasani, hajui A, E, I, O, U. Huyu mbuzi hajui hata kuandika, lakini ukimwekea ugoro hawezi kuuvuta. Lakini huyu mwanadamu amepewa pua ili avute pumzi, lakini anavuta madawa ya kulevya, anavuta ugoro, anavuta cocaine. Akisha kuziweka tu puani, Mungu alivyotengeneza pua zinaanza kulalamika, ataanza kupiga chafya, acha, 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 tia, acha, acha. Yani pua zinalalamika, zinamwambia ya kwamba hajatengenezewa pua kwa sababu ya kuvuta ugoro, kwa sababu ya kuvuta moshi. Lakini leo watu wanakula moshi, wanakula bangi, wanakula vitu visivyofaa. Nataka nikuonye kwamba acha hayo mambo, yatakupeleka pabaya. Ndio maana wakati Mungu amemuumba mwanadamu hakumwekea exos kisogoni ya kutoa. Nataka nikwambie hivi mpendwa, nakwambia habari za Yerusalemu mpya na wale watakaostahili kuingia kwenye mji mpya. Ndio maana kitu kipya kinapendwa. Mtu akiwa na nguo mpya ataipenda, hata kama anazo za zamani za gharama, lakini ataziacha kwa sababu anayo nguo mpya. Haleluya. Yesu amekwenda kuiandaa makao. Yesu amekwenda kutuandalia jiji. Na akasema akimaliza atakuja atuchukue, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Tunatamani kwenda kukaa na Kristo. Tunatamani kwenda kukaa makao ya milele. Nataka nikuonye mwanadamu unayesikiliza. Yapo watu leo hii wanapenda anasa. Ukimwambia habari za Yesu anakwambia hapana. Nataka nikwambie maisha ya duniani hapa ni ya muda. Hii dunia itachomwa. Hii dunia itahukumiwa. Hii dunia imelemewa na mzigo wa dhambi, na dhambi zake utailemea mpaka itaanguka. Kwa hiyo hakuna mahali pa kukimbilia, pa kujificha. Lakini kuna makao ya milele, makao ya watakatifu, jiji la Yerusalemu, makao ya mbinguni. Na kwa sababu hakuna anayechukia maisha, ukimpata Yesu umepata maisha. Sio ukimpata boyfriend eti umepata maisha, ukampata girlfriend eti umepata maisha. Hapana. Kupata maisha ni kumpata Yesu. Ukimpata Yesu umepata uzima. Ukimpata Yesu umepata wokovu. Ukimpata Yesu una uhakika wa kuingia katika ule mji wa mbinguni. Kwa sababu Yesu ndio mwandaaji, Yesu ndio ameubuni, na Yesu ndiye njia ya kutupeleka kwa nani? Kwa Baba. Hakuna njia nyingine ambayo mwanadamu utaipitia uweze kufika kwenye ule mji wa mbinguni. Njia ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo nataka nikwambie mwanadamu, ni wakati wako sasa ugeuke. Ni wakati wako sasa uiamini Injili ikuweke huru. Ni wakati wako mwenyewe umefika. Kwa sababu gani? Wakati tunaoishi ni wakati wa unabii kutimia. Ni nyakati za mwisho. Yesu amekaribia kurudi. Wakati wowote Yesu atarudi kulichukua kanisa lake, atarudi kuchukua watakatifu, atarudi kuchukua waliokombolewa, atarudi kuchukua waliookoka.
Mbinguni hatuendi tu eti kwa sababu ulikuwa unaingia kanisani. Maana hata kanisani leo watu wanaingia kanisani hata nidhamu haipo. Wanaingia kanisani na nguo za kubana, wanaingia kanisani na nguo nusu uchi, wanaingia kanisani wanavyopenda. Hata ile hofu ya kumwogopa Mungu kwamba niko mbele za Mungu haipo. Ukimuonya anakuambia bwana, mimi niko kwenye mtandao. Nataka nikwambie mtandao wa kweli ni kuokoka. Mtandao wa kweli ni kumpata Yesu. Mtandao wa kweli ni kumwamini Yesu. Mtandao wa kweli ni kuachana na dhambi. Muda wa kutenda dhambi umetosha. Muda wa kunywa pombe umetosha. Muda wa kuishi maisha machafu umetosha. Maana leo hii unakuta wanadamu wanatamaa. Ana mke nyumbani hatosheki, lakini bado ana mwanamke mitaani. Bado mtu kila kona ana mwanamke, kila kona ana mwanaume. Unashangaa hata nyumbani amejaza vitoto, ana watoto watano, lakini kila mtoto ana sura yake. Unakuta mwingine ni dereva. Sasa unashangaa mbona baba yake sio dereva? Kumbe alizaliwa na dereva. Unashangaa mtoto mwingine anacheza michezo ambayo hata kwenye ukoo haipo. Sawa, lakini nikwambie hivi, ni muamini Yesu Kristo. Dunia imekwisha, ulimwengu umekwisha, ulimwengu unakwenda pabaya. Njoo kwa Yesu Kristo. Na unapokuja kwa Yesu Kristo, chukua hatua. Maana muda wa kutenda dhambi umetosha. Muda wa kutenda maovu umetosha. Biblia inasema wakati umetimia na ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu na kuiamini Injili. Tubu na kuacha maisha hayo ulio nayo. Tubu na kuacha maisha ya kufanya biashara ya mwili. Tubu na kuacha maisha hayo mabaya. Unamchukiza Mungu. Mungu hapendi maisha hayo unayoishi. Ninajua ya kwamba huwezi kujisaidia mwenyewe, huwezi kujiokoa mwenyewe, lakini anayeweza kukuokoa ni Yesu. Yesu ndiye amekufa ulimwenguni, amekufa msalabani, anazo nguvu, anao uwezo, anayo mamlaka ya kukuokoa na kukubadilisha. Anayo mamlaka ya kukugeuza, anayo mamlaka ya kukubadilisha, anao uwezo. Yawezekana ukawa umelemewa, dhambi zimekulemea, mambo mengi yamekulemea, ya ulimwengu huu yamekulemea, lakini nataka nikutangazie bado tumaini lipo. Wapo wengine mpo mpaka unatamani hata usijiue. Mimi nakwambia usijiue, bado Yesu yupo kwa ajili yako. Usijiue, maana ukijiua wengine wanafikiri kwamba akisha kujiua ndio anapata suluhisho la maisha yake, au akisha kujiua ndio anakwenda kupumzika. Nataka nikwambie hivi, hakuna kupumzika baada ya kufa. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Mtu kama alikufa akiwa kwenye maovu anakwenda pabaya, lakini mtu atakayepumzika ni yule ambaye atakufa katika Kristo Yesu. Kama atakuwa alikuwa na Yesu, basi maisha yake atakwenda katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, wewe ambaye unapokea ujumbe huu au utakaye Mungu akikupa neema kupokea ujumbe huu, nataka nikwambie hata kama ungekuwa umekata tamaa, maisha yako yameenda kushoto na kulia, maisha yako hayaeleweki, lakini nataka nikwambie bado kuna makao baada ya dunia hii. Bado kuna makao baada ya ulimwengu huu. Bado kuna makao Yesu aliyoyaandaa. Bado kuna makao kwa wale ambao watakubali kumpa mkuu wa uzima maisha yao. Yesu ni mkuu wa uzima. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni Bwana wa mabwana. Najua yawezekana umechoka, yawezekana umevunjika moyo, yawezekana umepitia mambo mengi, lakini nataka nikwambie kwamba chukua hatua, jitie nguvu katika Bwana, bado tumaini la wokovu lipo. Kabla dunia haijaharibiwa, kabla Yesu hajarudi, kwa dakika hata za mwisho, basi upate wokovu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Uje na mizigo yako, uje na matatizo yako. Najua kuna watu wamechoka, kuna watu wamelemewa. Unakuta mtu amekunywa pombe mpaka analala, yani mpaka analala ovyo, yani hajui maisha yake, yani amekuwa kama ya mnyama. Lakini nataka nikwambie anayeweza kukutengeneza ni yule aliyekuumba, Ni yule aliyekutengeneza. Dunia, naomba tubadilike. Wanadamu, naomba tugeuke. Kila mmoja katika nafasi yake ajue ya kwamba kuna makao baada ya dunia hii, kuna makao baada ya ulimwengu huu, kuna maisha baada ya sasa. Hata kama sasa hivi maisha yangekuwa yamekuchenga, lakini kuna maisha tunayaendea, kuna mji tunauendea, kuna Yerusalemu mpya, kuna makao ya milele. Haleluya! Kuna makao ambayo Biblia inaeleza ni makao ambayo ni ya ajabu, ni makao ambayo ni ya pekee mno, ni makao ambayo tutakwenda kuishi pamoja na Kristo katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nikutangazie kwamba usifadhaike, usikate tamaa, njoo kwa Yesu Kristo ambaye ni jibu la maisha yako, ambaye ni tumaini la maisha yako. Yawezekana kuna vitu vingi vinakutesa, yawezekana mwili unakusumbua, tamaa zinakusumbua, maisha yanakusumbua, unawaza nitafanyaje, nitaishije, lakini bado Yesu yupo. Bado wakati umefika. Iamini Injili ambayo ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminiye. Na ninapokwenda kuhitimisha ujumbe huu, kukwambia habari za mbingu mpya, kukwambia habari za makao yanayokuja, maana dunia hii unabii unatimia. Leo unasikia habari za vita, leo utasikia vitu vingi vinatokea. Hayo yote ni mwanzo wa utungu. Ninajua ya kwamba Yesu anakuja, maana kila alichokisema Yesu lazima kitimie. Aliyoyatamka Yesu lazima yatimie, lazima yatimie. Yesu alisema au Mungu alisema wanadamu walipotenda dhambi watakufa, na kweli watu leo wanakufa. Sasa leo unaposikia habari za vita, usione kana kwamba dunia hii bado ina muda mrefu wa kuishi. Hapana, Yesu amekaribia mno kurudi, kwa sababu jiji la Jerusalem Yesu amekwisha kumaliza kuyaandaa yale makao. Kilichobakia sasa hivi ni Yesu arudi kulinyakua kanisa. Je, Yesu anaporudi utakuwa tayari? Yesu anaporudi kulinyakua kanisa, utakuwa uko tayari kuingia katika ufalme wa mbinguni? Au ni wewe tu ambaye haujajiandaa, hujawa tayari kuingia katika ufalme wa mbinguni? Nikusihi katika jina la Yesu, ni wakati wako, tubu, badilika, geuka, acha maisha mabaya ya dhambi, yaache. Muda wa kutenda dhambi umetosha. Muda ulionao sasa ni wa kuokoka, na Yesu bado anakupenda. Yesu bado anakuita, njoo na mambo yako yote, njoo na maisha yako yote, Yesu atakusamehe. Yawezekana magonjwa yamekutesa, yawezekana shida zimekutesa, yawezekana kuna mambo mengi ambayo yanakusumbua mpaka umekata tamaa, unaona hata haifai kuishi. Naomba usikate tamaa, naomba usivunjike moyo. Bado nakutangazia upendo wa Yesu huko kwako. Bado Yesu anakuita njoo. Ukisoma katika Biblia Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo watu wana mizigo, wana mizigo mingi na walemea. Wengine wana mizigo ya uchawi, wengine wana mizigo ya mapepo, wengine wana mizigo ya mashetani, wengine wana mizigo ya majini, wengine wana mizigo ya dhambi, wengine wana mizigo ya kila namna inawalemea, na anafikiri kwamba ataenda nayo mbinguni. Yaani hautaenda nayo mbinguni. Mizigo yako mletee Yesu Kristo. Mletee mizigo yako, hata kama ni magonjwa, hata kama ni mateso, hata kama ni shida. Mizigo yako yote Yesu atakupumzisha. Akisha kupumzisha mizigo ya kiroho, mizigo ya kimwili, mizigo katika nafsi yako, utakuwa na hakika ya kuingia katika jiji la Jerusalem. Basi kwa ajili wakati huu napokwenda kuhitimisha, naomba niombe kwa ajili yako. Wewe ambaye utakuwa tayari kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba usali sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea. Naomba uniokoe, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako kwa imani tunaomba Mungu atakugusa pale pale ulipo na atakuponya. Na kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namleta mtu huyu anayesikiliza ujumbe huu kwa jina la Yesu Kristo.
Angalia alivyoteseka na magonjwa. Ameteswa na kansa, ameteswa na sukari, ameteswa na saratani, ameteswa na magonjwa ya kila namna. Ee Yesu, naomba umponye kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea magonjwa yote, magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kukata tamaa, magonjwa ya kutaka kujiua, magonjwa ya kuvunjika moyo, magonjwa ya dhambi, magonjwa ya kimwili, magonjwa hatari, magonjwa ya presha. Kwa jina la Yesu aliye hai, toka katika jina la Yesu. Mwache mzima kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, Yesu akuponye, jina la Yesu likuinue, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima. Baba, namleta kila mmoja mikononi mwako Mungu, mtendee muujiza. Aliyelala kitandani anapokea ujumbe huu kwa njia ya usimu. Bwana umponye sasa, awe mzima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Uwaponye wote kwa kupigwa kwako Yesu, wawe wazima. Baba, ninakushukuru na waweka wote mikononi mwako, wabariki wote Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.